Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ushaona baskeli ya kununulia visu inapokuwa? Kelele nyingi hapo ukichungulia dirishani unakuta iko hapo nje hapo.
Koro FC.
Lakini ukiwa ndani kelele nyingi vipi? Kumbe watu wananunua visu nje hapo. Sasa ni unlimited. Tukicheza si kesho yake ni point 6, huzuni inarudi. Kila Zuena hao.
Sawa, mmeshinda lakini hamjatetema leo. Furaha iko pale pale ama?
Fiston Mayele ana goli 15 so far, wanaofuatia wana goli 10. Gap ni goli 5. Leo nafikiri mliona jitihada zake alizokuwa nazo kuhakikisha anapata goli lake la 16 na kuifikia idadi ya magoli aliyofunga msimu uliopita. Kwenye football unaweza kuwa na mechi nzuri usipate bao. Ame create nafasi, amepambana, amekosa nafasi clear 1v1 na Dida. Haimaanishi kwamba alikuwa na mchezo mbaya. Kwenye football inatokea, even the greatest Lionel Messi kuna mechi anaingiaga ana miss chance anaondoka bila goli. Kwa hiyo sisi tunapima performance ya timu nzima na tulichofanikiwa kupata kwenye dakika 90. Tumepata alama 3 na clean sheet na performance yetu inazidi kupanda. Yaani sasa hivi timu ukiangalia, najua watu Tunisia wanafuatilia. Wakiangalia hii timu wataona kama unaelewa eh? Kama unajua Yanga kidogo inachanganya watu. Tulivyocheza na EF na Ruvu unaelewa tofauti. Unaelewa eh? Kwa hiyo lazima kidogo wavuruge vuruge wabaya wako, yani hawaelewi. Fullback ya kushoto ya Yanga nani? Kibwana au Lomalisa? Kwa hiyo wakienda kujiandaa na mchezo Tunisia wanakuwa hawaelewi watampanga nani? Kibwana au Lomalisa? Ndio sisi tunavyowachanganya. Mama Dumbia huyu kamtaja Dumbia. Hayupo hapo. Kwa hiyo tunawachanganya changanya. Kwa hiyo sisi performance yetu ni ya timu kwa ujumla na tunacho achieve kwenye dakika 90.
Sawa, Ali, hatuwezi kuacha kuzungumza juu ya Bernard Morrison. Yuko wapi haonekani?
Morrison bwana, tumetoa taarifa yake leo. Ame majeraha yake ya groin, nasema majeraha ya nyonga, atakuwa nje ya kipindi cha miezi 2 kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na daktari wa club baada ya kufanya vipimo vikubwa. Miezi 2 atakuwa nje. Abu Talib Mshery atakuwa nje ya kipindi cha miezi 3. Lakini Mshery taarifa yake tumesema atasafiri na timu kuelekea Tunisia kwa sababu anatakiwa afanyiwe operation. Kwa operation yake itafanyika Tunisia. Kwa tutasafiri naye hapa siku ya Jumanne kuelekea Tunis, wakati wenzao wakiendelea na mchezo,